Tano, mbona nagonga? Mbona kwenye ligi ya mabingwa mbona tu. Sasa niwaambie hizi goli hizi zilikuwa za tarehe 19 dhidi ya wale MC Alger wale. Zilikuwa za kwao kabisa. Ukitaka kuamini hilo, angalia kona nilizopiga mimi ile siku ya tarehe 19. Nimepiga kona 200. Na wakati leo nimepiga kona ngapi? Nimepiga kona mbili tu, lakini zimezama zimezama goli magoli matano. Lakini kwenye mechi ile ya MC Alger nimepiga kona 200. Lakini sasa niwaambie, tushatolewa ligi ya mabingwa sisi tuwazi sana kule. Mimi najua kule mimi nilikuwa bora zaidi zidi ya MC Alger. Yaani ukija ndani ya uwanja, ndani ya pitch, mimi nilikuwa bora zaidi. Ila sema tu watoto wa muda tuchezea nini? Michezo michafu yake ukinyemba. Sasa kwa tushatolewa tushaachia na hivyo unapoona nabweka robo finali. Waambieni washaingia kwenye kisima cha burudani. Mwaka robo inaendelea. Kwa hiyo sisi tumerudi kwenye kutetea makombe yote mawili. Na tuambie, asiyebeba kombe msimu huu, msimu ujao mechi ya kimataifa shiriki, tunakwenda tunasema asiyefanya kazi na asile. Makombe yote anakwenda kubeba tena. Nishaanza kutetea kombe langu. Mimi ndio bingwa mtetezi. Waandishi habari, si unajua hilo nguni. Mimi ndio bingwa mtetezi wa makombe yote mawili. Nishaanza ile hapa ilikuwa hatua 65 na angalia kwa mbele mbele. Tena kwa mbele mbele naomba nipangie hata toto la Mudi lile. Niende nikalikungute mimi. Sasa tunarudi kwenye ligi kuu ambako watoto wa Mudi walisema hawashuki kwenye msimamo wa ligi. Sasa wasema washuki. Sasa tarehe 1 dhidi ya Kagera Sukari. Hapa hapa. Hapa baba uwanja wa burudani unawaambieni KMC Mwenge. Waambieni ile bango loweka pale kwamba anaitwa sijui KMC Complex. Waambieni wabadilishe. Waambieni huu uwanja sasa hivi tunauhitaji, tunauita kwamba uitwe Jangwani Square. Si ndio itapendeza ndugu zangu? Uitwe Jangwani Square alafu inawekwa tano. Yaani Jangwani Square wazee wa tano. Ukizungumzia wakali wa hizi kazi, wakali wa hizi tano. Ni sisi, hakuna mtu mwingine kaka.
Sasa UTOPOLO wanasema mmefunga watoto.
Ehe, unasema watoto. Sasa huyo anayelozoka mitandaoni anasema nimefunga watoto, mimi najua ni watoto wa Mudi. Kumbuka misimu uliopita mtoto wa Mudi alikuwa anacheka kina KMC wakati na wabagajua watano kule KMC Mwenge kule. Mnaye nani kule mama nani kule Azam Complex kule. Alikuwa anacheka anasema sijui KMC Kibonde, alikuwa anasema sijui wale nani wale JKT Kibonde. Mwisho wa siku mnamo tarehe 5 nyewe wenyewe mashahidi. Waliokuwa wanasema wenzie vibonde. Bwana Benjamin Mkapa nilimbufua ngapi? Maana sikumpiga, nilimbufua ngapi? Tano. Alafu nikamchukua kwenye kundi la vibonde na mwenyewe nikamtia kwenye kundi la vibonde na mwenyewe kawa vibonde. Yaani ukizungumzia vibonde mtoto wa Mudi mwenyewe yumo. Tena mkali wao ni mimi. Na yeyote anayesema watoto wa Mudi sasa watoto, waambieni tarehe 8 mwezi wa 3 wala taso mbali shehe. So wana sasa hivi wanapiga makelele kule kwenye kombe kule, kombe la Luza, kombe la shirikisho kule. Sasa kule wanakopigia kelele waambieni mwezi wa 3 tarehe 8 wala taso mbali. Alafu mtoto wa Mudi anapopiga kelele kwenye kombe la Luza lile, mwambieni nenda kavunja rekodi ambayo nilivunjaga mimi. Mimi nilishafika finali nikatolewa kwa kanuni. Mtoto wa Mudi robo finali, asiyemjua mtoto wa Mudi kwenye michuano ile anaitwa Mwakalobo. Nani asiyejua? Anaitwa Mwakalobo. Kwa hiyo sasa ilitakiwa sasa ile aweze kupiga kelele, mwambieni.